Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanafamilia wa Mino TV. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, nawe ambaye umekuwa ukitembelea YouTube channel yetu mara kwa mara lakini bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakuhabarisha taarifa mbalimbali zinazochukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa mastaa mbalimbali ambao unawapenda. Na habari kubwa sana mitandaoni Tanzania leo ilikuwa ni maamuzi ya ALIKIBA kutoka YANGA kuhamia Simba, lakini sio kutoka YANGA tu kuhamia Simba, kuachia na kibwagizo ambacho kwa sasa kimepokelewa na mikono miwili kwelikweli na mashabiki na kinafanya vizuri kwenye digital platform huko YouTube. ALIKIBA siku ya jana baada ya kutoa wimbo huo alituambia kwamba hautopatikana kwenye digital platform zingine, utapatikana kwanza YouTube pekee, na akasema endapo kutakuwa utaratibu wa kuziweka kwenye digital platform zingine like Spotify, Deezer, Boomplay, Apple Music na sehemu zingine, mashabiki watataarifiwa. Kwa hiyo wimbo unapatikana YouTube tu na unaendelea kufanya vizuri sana sana sana. Wimbo unaitwa Mnyama ambao ni maalum kwa ajili ya Simba Sport Club. Hadi sasa Mnyama ina masaa 21 huko YouTube na tayari imetazamwa na watu 420,000. Trending for all video iko nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Zuchu, lakini trending for music video Mnyama iko nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza anaishikilia Queen Zuchu kutoka WCB Wasafi. Nafasi ya pili anaishikilia Juma Jux featuring Diamond Platnumz Enjoy, na namba tatu inashikiliwa na Mnyama ya ALIKIBA ambao ni wimbo maalum kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. Yawezekana wimbo huu ukafanya mapinduzi na yawezekana ukaiteka namba moja. Tusubiri tuone hadi unafikisha siku moja itakuwaje, kwa sababu yamebaki takriban masaa 3 uweze kufikia 24 hours. Namba 4 trending for music inashikiliwa na Harmonize, wimbo wake unaitwa DRX, na namba 5 ni Harmonize tena, ambayo hizi ngoma zote tayari zina siku moja moja, na namba 6 ni Harmonize Hawaniwezi, hii ina siku mbili. Namba 7 anaendelea huko Rayvanny na wimbo wake wa Yaya featuring Diamond Platnumz na Juma Jux. Namba 8 ni Shoe ya Diamond Platnumz. Namba 9 ni Love Song ya Marioo na ALIKIBA. Hivyo ndivyo ilivyo huko YouTube trending for music. Kwa hiyo mambo ni moto kwelikweli. Ngoma hii ya ALIKIBA maalum kwa ajili ya Simba inakuja na kasi kwelikweli. Na namba 10 inashikiliwa na mzee wa Maokoto Billnass featuring Marioo. Hizo ndo top 10 songs zinazo trend kwenye trending for music huko YouTube. Sasa baada ya ALIKIBA kutambulishwa kama mwanachama rasmi wa Simba usiku wa kuamkia leo, hatimaye Hashim Ibwe, msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC, na yeye ametia neno. Hashim Ibwe kupitia Twitter ameposti picha ambayo yuko na ALIKIBA. Of course najua Hashim Ibwe na ALIKIBA ni watu ambao wana ukaribu sana, mara kwa mara tumekuwa tukiwaona wakiwa pamoja katika mishe mbalimbali. Sasa ameposti picha ambayo yuko na ALIKIBA na ALIKIBA ametupia uzi wa Azam FC. Kumbuka nishakwambia huko mwanzoni kwamba ALIKIBA kama sikosei ilikuwa ni mwaka juzi alipata mwaliko kwenye siku ya wanalambalamba pale Chamazi na alitokea pale kama special appearance, lakini pia aliperform siku ile. Sasa I don't know kama ALIKIBA alienda pale kama shabiki damu wa Azam FC au alienda kama mtumbuizaji tu, kwa kuwa Hashim Ibwe ameshare picha akiwa na ALIKIBA wote wakiwa wamevalia jezi ya Azam FC, alafu akaandika, "Siliwaambia mwanangu sana huyu, tamasha likiisha tu shua." Akaandika hivyo hivyo ndivyo alivyoandika Hashim Ibwe. Narudia ujumbe wa Hashim Ibwe, amesema, "Siniliwaambia mwanangu sana huyu," akacheka, "tamasha likiisha tu shua." Akiwa anamaanisha kwamba aliwaambia ALIKIBA ni mwanaye na anamjua sana, tamasha likiisha tu anasepa. Nadhani hivyo ndivyo alivyokuwa anamaanisha Hashim Ibwe katika hii tweets yake. Sasa baada ya Hashim Ibwe kutweets hivyo, kuna comment za wadau wengine wanamcheka, wengine wanasema umwache ALIKIBA, ALIKIBA yuko huru, yeye alikuwa ni mwananchi, lakini YANGA walishindwa kujua thamani yake na ndo sababu wameamua kuondoka.
Watu ni wengi sana ambao wamemiminiza comment kwenye hii post ya msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC Hashimu Ibwe. Lakini pia kuna watu ambao ni wanafamilia wa Kings, ni watu ambao wapo karibu sana na ALIKIBA, na of course wengine naamini wapo katika vitengo vya Kings Music, wamejaribu kutoa maoni yao huko kwenye mitandao ya kijamii kwa nini ALIKIBA amejiondoa YANGA na kuhamia Simba Sports Club. Sasa nataka nikusomee baadhi ya mijadala ambayo ilikuwa ikiendeshwa mitandaoni na baadhi ya watu ambao mimi naamini wana ukaribu sana na Ali walienda waka comment ili tuweze kupata ukweli wa kipi kilichosababisha ALIKIBA kufanya uamuzi huu mgumu, kwa sababu wanaomjua Ali wanajua kabisa kwamba ni mtu wa msimamo na ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa maswali yanakuja, why alijiondoa? Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Official Mwalubadu ameandika hivi: King Ali umemwaga ubwabwa, alafu akamtagi Official ALIKIBA. Hivyo ndivyo alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya Mwalubadu kuandika hivyo, kuna watu walikuja, watu kadhaa walikuja wakadondosha comment zao. Mmoja kati ya watu ambao walicomment kwenye hii post ya Mwalubadu anaitwa Karim Saad. Huyu Karim Saad ni mtu ambaye yupo karibu sana na ALIKIBA. Of course ni mwanafamilia wa Kings Music. Nadhani kama sikosei aishawahi kuwa hadi na cheo cha umanager, ishawahi kuhusika kwenye management ya Kings Music. I don't know if tayari kaishaondoka au bado yupo, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi karibu sana na Ali. Wana mambo mengi ambayo anashare pamoja. Kupitia hii comment ya Official Mwalubadu ambapo alikuwa ameposti picha ya ALIKIBA ya jana akiwa anatambulishwa, akiwa amevalia t-shirt ya Msimbazi Simba na akaandika King Ali umemwaga ubwabwa, alafu akamtagi ALIKIBA. Yeye Karim Saad alikuja hapa akacomment hivi. Naomba ufuate vizuri comment ya Karim Saad ili uweze kupata angalau upate majibu ya why ALIKIBA kaondoka YANGA na kujiunga na Simba, kwa sababu huyu naamini kabisa najua ya ndani kabisa kuhusiana na haya maamuzi ya ALIKIBA. Yeye ameandika hivi: nyumbani kumejaa wanafiki na wenye chuki, miaka yote wanawapa kazi machawa wao, na unalijua hilo. Hacha akajichukulie mamilioni yake huko kwa walioiona thamani yake, waache wale waendelee kuwapiga hela wananchi. Hivyo ndivyo alivyoandika Karim Saad kwenye comment kwenye hii post ya Official Mwalubadu huko Instagram. Narudia tena majibu ya Karim Saad. Kama nilivyokuambia, huyu ni mwanafamilia wa ndani kabisa wa ALIKIBA. Ameandika hivi: nyumbani kumejaa wanafiki na wenye chuki, miaka yote wanawapa kazi machawa wao, na unalijua hilo. Alafu akawa anamwambia huyu Mwalubadu, unajua hilo kwamba miaka yote amekuwa akiwapa machawa wao kazi. Akaendelea kwa kusema hacha akajichukulia mamilioni yake huko kwa walioona thamani yake, waache wale waendelee kuwapiga hela wananchi. Hivyo ndivyo alivyoandika Karim Saad kwenye comment ya posti hii ya Official Mwalubadu huko Instagram. So hapa ina maana Karim Saad ameamua sasa kufunguka ukweli wa mambo, why ALIKIBA ameamua kujiondoa YANGA na kujoin Simba. Anasema hapa kwamba siku zote ALIKIBA ni mtu ambaye amekuwa akiweka mapenzi yake wazi kwamba yeye ni mwananchi, ni shabiki damu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini hakuna siku ambayo YANGA wamewahi kumpa deal lolote ALIKIBA, isipokuwa wanawapa madil machawa wao. Anawaita machawa. Sijui kwa nini anawaita machawa, lakini madil ya siku ya wananchi tumeona mara kadhaa Harmonize amepewa, Diamond Platnumz hivi majuzi katika kusherehekea makombe alipewa deal la kwenda kuperform pale Msimbazi, pale Jangwani kumrazi, lakini ALIKIBA amekuwa akionekana tu hivi hivi. Sasa hiyo ndo anasema kwamba ndio sababu ambayo imemfanya yeye afanye uamuzi huo. Kama na kumbukumbu nzuri, nadhani hata Zuchu aishapewaga deal la kuperform kwenye siku ya wananchi, lakini ALIKIBA siku zote anajitoa na kuisapoti YANGA waziwazi, ila hawaoni umuhimu wake, na ndio maana akachukua maamuzi ya kuondoka na kujoin Simba Sports Club.
Yo, K2W UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Una maoni gani juu ya maamuzi haya ya ALIKIBA na haya maneno ambayo Karim Saad ameyatoa kwenye comment ya Mwalubadu? Subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.